Haya. Leo tarehe 23 mwezi August imefanyika zoezi la kisheria ambalo linaitwa komito. Komito kwa sababu mnafahamu kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza mashauri ya kigaidi. Uwezo huo kwa mujibu wa sheria umewekwa katika Mahakama Kuu peke yake. Kwa kutimiza masharti hayo mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu yenyewe jukumu lake ni kukusanya, ilikuwa ni kukusanya vielelelezo pamoja na maelezo ya mashahidi ambao watakuja kutumika huko mbele Mahakama Kuu, na kisha kuwasomea washtakiwa na kufanya mazoezi mengine ya kisheria ambayo yamefanywa na kukamilika leo. Kwa hiyo kinachosulubiwa sasa ni mawasiliano kati ya mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu pamoja na Mahakama Kuu maalum ambayo inashughulika na makosa ya uhujumu uchumi, ambayo sasa ndio itakwenda kusikiliza shauri la msingi sasa la ugaidi la mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Wamesoma wenzetu statement za mashahidi pamoja na vielezo vyao. Mmesikia, lakini pia na mmesikia kauli za washtakiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu ambao ni Alphan Bwire, Mohamed Ligwenya pamoja na Adam Kaseka, ambao wote kwa pamoja wamesema kwamba wameiambia mahakama na mambo hilo leo recorded kwamba maelezo yao ya onyo ambayo yamesomwa pale mahakamani, wao wamesema kwamba waliteswa sana na kudhalilishwa na kulazimishwa kuandika hayo maelezo. Kwa hiyo wamesema kwamba hayo maelezo sio maelezo yao ya hiari. Wameomba hilo liingie kwenye rekodi mapema ili baadaye huko Mahakama Kuu isionekane kwamba ni afterthought. Lakini pia mmesikia kwamba na sisi kwa sababu mashtaka yanasema kwamba mpango hasa huyo ambao wanasema ni viongozi wa serikali at least kwa mjibu wa maelezo waliosoma leo, huyo ambaye wanasema alipangwa kudhuriwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya. Sina haja ya kusema sana, wote mnafahamu kinachoendelea, lakini sisi tumearifu mahakama kwamba tutaita mashahidi wengine wengi, lakini kwa mahususi kabisa tutamwita Lengai Ole Sabaya popote atakapokuwa, kwa maana kwamba kuna kesi inaendelea, hatujui mahakama itaamua nini huko shauri linakoendelea. Kwa tumesema kwamba tumeomba kwamba tutamwita, atakuwa shahidi wetu, kwa sababu yeye ndo anasema kwamba alipangwa kudhuriwa. Kwa sisi tunafikiri ni vizuri mahakama huko juu ikaja kusikia kutoka kwake. Lakini pia tumearifu mahakama kwamba tunakusudia kumuita Inspector General wa Polisi Simon Sirro, kwa sababu alisikika akifanya press conference na kuna mambo aliyaongea ambayo kwa maoni yetu sisi ya kisheria ndani ya mahakama ni kwamba yale aliyoyaongea yanaendana moja kwa moja na statement ambazo washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wamezikana na wamesema kwamba waliteswa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna mambo ambayo pengine atatusaidia kama shahidi wa upande wetu kesi itakapokuwa imefika muda mwafaka. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa. Labda lingine la kuongezea ni nafikiri watu watakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kesi ilipangwa tarehe 27 lakini imeitwa leo. Maelezo ni ya kawaida tu sana kwamba zimefanyika juhudi za pamoja kati ya mawakili pamoja na mahakama. Ilitokea nafasi tarehe leo tarehe 23, tukaona kwa faida za wateja wetu ni vizuri tukarudisha nyuma, na mahakama ilikubali hilo, tukarudisha nyuma ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda kwa haraka, washtakiwa waweze kujua hatima yao. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu sana kilichotokea. Kama nilivyosema, lengo lilikuwa tu ni kuharakisha kesi kuliko tungesubiri mpaka tarehe 27 wakati watu wanaendelea kuumia huko magerezani. Ni hayo tu kwa sasa.